Mama huyu Bi Yudita Mkane, mkazi wa kijiji cha Usetule, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, baada ya mumewe kufariki mwaka 2014, aliachiwa familia ya watoto watano. Aliishi maisha magumu mno ya kukata tamaa, lakini kwa sasa anaeleza alivyonufaika na uwezeshaji kutoka TASAF pamoja na OPEC.
Kwani aliniacha watoto wadogo niishi kwa shida sana. Lakini ilivyoanza TASAF kweli imenisaidia sehemu kubwa sana. Nashukuru sana. TASAF imenisaidia, nimenufaika, nimeanza kukusanya zile hela, nimefyatua tofali, nimejenga nyumba.
Pamoja na kumshukuru Rais Daktari John Pombe Magufuli kuendelea kuruhusu TASAF kunusuru kaya maskini, miradi mingi hususan ya ufugaji imekuwa na tija kubwa kwa wananchi wa maeneo haya ya Makambako, hususan kwa akina mama.
Yaani hata hivi nikionana na Rais Magufuli ninashukuru kwa kuwa ametuwekeza katika TASAF hii. Tunashukuru sana. Kwa sababu hata mbuzi nilikuwa sina, hata kuku nilikuwa sina. Yaani hapa nyumbani kilikuwa hakiokoti kitu chochote kile. Na saizi ndio nashukuru sana TASAF imeniwezesha, nina mifugo kama hii.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Makambako Bwana Paulo Malala anaainisha pia viashiria mbalimbali vinavyoonyesha kupungua kwa umasikini miongoni mwa wananchi wa Makambako.
Umaskini umepungua kwa sababu gani? Mtu alikuwa anapata labda mlo mara moja, lakini sasa hivi anapata milo miwili au zaidi. Hilo kwa ujumla, ukiziangalia hizi kaya ambazo kwa ujumla kupitia mradi huu wa TASAF kwa ujumla, kiwango cha umaskini imepungua kwa sababu hata idadi ya milo imefanya nini? Imeongezeka. Mtu alikuwa anakaa kwenye nyumba ya nyasi, sasa hivi anaishi kwenye nyumba ya bati.